Kuwaonesha Simba Sport Club.
Alafu nauliza swali, mbona we appreciate vitu ambavyo tulizungumza? Msiende kwenye mambo mmeona leo. Semeni na mambo ambayo tulisema. Tulisemeje?
Sisi tumepita mule mule.
Ah, sema tulisemeje?
Elie Mpanzu Kibisawala, dunia nyingine.
Ai, Elia Mpanzu kitu gani? Tunakuuliza swali, tulisemeje sisi?
Si Elie Mpanzu
Elia wapi? Tulikwambia hivi. Tatizo lako una haraka sana. Wewe unavyohoji unjia na mimi, usio na haraka. Mimi international ujue. Mimi sio kama hao wengine. Na nilisema hivi, Simba ataenda nusu finali. Na akienda nusu finali Simba ataenda kucheza finali na Berkane. Nusu finali atakutana na Zamalek. Na ndio picha inaonekana mpaka mida hii.
Zamalek wale mbele.
Ya, tunakutana nao mbaya zaidi au nzuri zaidi, tutaanzia nyumbani. Alafu tutaenda kumalizia Egypt. Kwa hiyo tunaenda Misri. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hivi Simba ataenda kama kipindi kile alivyomtoa Zamalek. Nusu finali yenyewe tutacheza na Berkane. Tutaanzia away alafu tutakuja kumalizia Dar es Salaam kama ulichokiona leo. Kwa hiyo ubingwa wa kombe la shirikisho, wakati nawaambia Simba ataenda kuchukua kombe la shirikisho, nyinyi mkaona kama mimi mwehu. Mimi sio mwehu, mimi naona. Wewe kama uoni uoni wewe. Mimi nishakwambia Simba anaenda nusu, anaenda nusu. Leo watu wamepata aibu. Kuna watu walisema mchungaji kama Simba ataenda nusu finali ananipa bajaji. Na bajaji tayari ishaletwa hapo.
Kuna bajaji.
Tayari iko mpaka sasa hivi hapo. Nishawaambia kwamba Simba anaenda nusu finali, wasema haiwezekani mimi nitaweka bajaji na bajaji imewekwa. Na bajaji hiyo imewekwa na mtu wa Simba. Nasema ili nikuamini kweli mtumishi wa Mungu, Simba avuke.
Hiyo bajaji.
Zile penalty tunazoona, penalty ya kwanza nimepanda juu naomba. Penalty ya pili naomba. Zile mbili zile nilikuwa naomba Mungu zifutike na zikafutika. Mungu ukimwomba anakubali.
Umeshirikiana na Mwamposa
Leo tulikuwa na Mwamposa, leo tulikuwa na Shemkuu, leo tulikuwa na mbuzi, tulikuwa na wazee wafupi.
Kwa na mbuzi.
Sikiliza kwa kifupi. Leo tulikuwa na wazee warefu, tulikuwa na wazee wafupi, wote walikuwa wamejaa kwenye BM. Tulikuwa na Mwamposa, tulikuwa na mshehe wa Dar es Salaam, tulikuwa na mchungaji wa Simba. Simba kwa nini asitinge? Walishindana na Simba dakika 90 lakini wakashindwa. Issue ya leo ilikuwa ni kuvuka, sio kushinda. Ashukuriwe Mungu, neno la Makarobo limeishia saa 12. Mwisho halitatokea tena Makarobo. Sisi sasa hivi tunaitwa wana finali.
Unaitwa umeingia nusu ila.
Wana finali sasa hivi. Sasa tukishaenda nusu finali, si finali. Yaani nimeshakueleza. Nikwambia hivi, timu ambayo inaenda robo finali mara nyingi mwisho wa siku inaenda kubeba ubingwa. Sasa wewe usikuamini nusu na usiamini finali. Na sitaki unielewe, lakini ndio hicho ninachokwambia. Simba ataenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho na atalibebea hapa. Maana mechi ya mwisho tunamalizia hapa. Kwa draft jinsi ilivyokaa. Tunaanzia nyumbani, mechi ya nusu tunamalizia away. Mechi ya finali tunaanzia away, tunamalizia. Kwa hiyo uwanja utakuwa mdogo. Kwa hiyo siku hiyo kitakachotokea, uwanja ule utajaa watu wa Uhuru na utajaa watu. Wewe angalia tu nusu finali watu wamejaa vile. Je, finali itakuwa vipi? Na niwaambieni kitu kimoja, wana Simba. Hii ndio Simba inaenda kufuta maneno ambayo yalizungumzwa kilaana kwamba Simba haitaenda nusu finali. Leo maneno yamefutika rasmi. Watafuta watu wa Yanga sasa hivi wamejifunika na mabrangeti. Hawana hamna Simba tena kwa mida hii. Maana maneno yalikuwa mengi na kuna baadhi ya watu wa Simba na baadhi kuna watu wa Simba, kuna baadhi ya watu wa Simba nao walitilia mashaka Simba kwenda nusu finali.
Simba umumu.
Hii ndio aibu yao. Simba Benjamin Mkapa ni nyumbani. Ukitaka kubishana na Simba, ubishane naye sio Benjamin Mkapa. Huu uwanja tunaomba serikali uandikwe Simba Sports Club. Kwa sababu uwanja tunautendea haki.
Kuna mchungaji.
Katika uwanja ambao tunautendea haki, sisi ndio huu hapa. Kuna watu waliambiwa watafute goli moja tu.
Wakashindwa.
Washindwa. Hivi Simba leo kafungwa Ismailia goli mbili. Leo anakuja Dar es Salaam anapindua, anashinda goli mbili, alafu anamtoa mtu kwa penalty. Tuipige Simba makofi.
Mchungaji, kuna mchambuzi mmoja nilimnukuu, alikuwa anasema Simba Sports Club akitaka kufuzu wamtafute Pacome Zouzoua ndio atafuzu. Ila leo
Wewe kinachokuumizaga uyanga wako. Hapo hamna cha Pacome, una ndugu yako.
ni mchambuzi.
Simba hii akina Elie Mpanzu, na leo washukuru kulikuwa na manyunyu. Washukuru uwanja kwa unateleza. Huu uwanja usingekuwa leo unateleza, leo goli zingekuwa kuanzia 5 kwenda juu. Maana uwanja leo kwa unateleza. Kwa hiyo watu kwa wanacheza kwa kuoga. Kwa hiyo kwa ujumla siku ya leo tumefurahi na shukuru Mungu, siku hii ya leo tumevuka, tumeenda nusu finali. Kuna vijana wa Simba wamezaliwa, hawajawahi kuiona Simba ikienda nusu finali. Hii ni fursa ambayo umeiona Simba ikitinga, wameweka historia. Hii ni historia ambayo imewekwa. Simba anatinga nusu finali na wewe ukiwa unaona kwa macho yako. Na kuna baadhi ya watu wa Yanga hawajawahi kuiona Simba ikitinga nusu finali, nao wameiona leo. Na bado wataiona mpaka finali. Hii ndio finali kwa nawaambia kwamba Simba hawezi kufeli. Watu walinicheka, watu wa Simba baadhi walinicheka, watu wa Yanga walinicheka kwamba mimi ni mwehu. Mimi ni mwehu. Wao hawaoni, mimi naona. Nishawaambia Simba atacheza nusu finali na ashukuru Mungu leo Mungu kaniheshimisha. Je, ningeweka wapi mimi sura yangu? Maana nimetamba mno kwa watu kwamba Simba anaenda nusu. Hapo leo ningeenda wapi? Leo ningelala huko uwanjani, singeondoka.
Leo ungelala?
Uwanjani. Ningeenda wapi?
Lakini leo hata kama kuondoka sina. Kila nataka kuondoka na baki. Kila nataka kuondoka na baki. Umeona huyu mwanamama huyu? Huyu ni Mganda huyu. Huyu katoka Uganda kuja kuisupport Simba Sports Club. Huyu ni Mganda huyu. Kaja kuifuatilia Simba mpaka Dar es Salaam. Akasema mchungaji, mimi nilitaka nije. Huyu anatoka Uganda, anatoka Kampala. Akasema mimi nakuja Dar es Salaam nione Simba inapovuka kama ulivyosema.
Nakashuhudia.
Na kashuhudia kwa macho yake huyu mama hapa. Kwanza leo nina vitu viwili. Nina bajaji mpya, alafu na 60,000, nina 40,000, nina shilingi 8,000, alafu nina 32,000 na ile nyingine shilingi ngapi? Zote nazikumbuka ziko kichwani.
Leo unaokota mchungaji leo. Leo unaokota.
Vibaya sana. Vibaya sana. Nasema hivi, kwanza ukiwa kwa Simba kwanza hakuna njaa, hakuna njaa. Ukiwa kwa Simba ni raha tu. Wakisema hivi inatokea hivi. Kwa hiyo leo bwana tumefurahi Simba kuvuka kwenda nusu finali. Ni miaka 6 ambayo tumesotea Simba kwenda nusu finali. Miaka 6. Miaka 6. Leo hii ashukuriwe Mungu tumevunja mwiko wa kwenda nusu finali.
Ulisema kocha Davis Fadu amwanzishe Mukwala. Bila shaka alikusikia ulivyosema.
Ndio.
Auseme wewe sasa, mimi siwezi kuzungumza tena. Sema wewe mwenyewe bwana wewe. Sema wewe bwana. Sema wewe mwenyewe bwana. Basi akaenda juu. Alienda juu, hapo kama kaganda, hapo akagongosha wa. Wewe Mukwala kwa maana vizuri. Alienda juu hapo akaganda, alivyoganda hapo akauweka wa. Ngoma ikawa 2-2. Egypt Ismailia 2, Dar es Salaam 2. Nani mwenye uwezo wa Afrika? Kwanza leo mjigundue kitu kimoja. Sisi ndio tulioibeba Afrika Mashariki mpaka mida hii.
Leo
Afrika Mashariki. Leo kuna vitu viwili. Tumeibeba Afrika Mashariki, tumeibeba Tanzania. Leo Mama Samia huko alipo ana raha. Maana kwamba zile goli zake, kwa sababu goli la leo ni milioni 10, leo tuna milioni 20. Alafu Mo katoa milioni ngapi? 500. Alafu kuna mtu mwingine nilimsikia assist moja milioni 3. Kwa hiyo leo wachezaji wameshiba na wana Simba wamefurahi siku kutinga nusu finali kwa kishindo.
hapo mchungaji, hapo hapo upande wa pili wanasema wenyewe walienda finali lakini walikuwa hawana furaha kama nyinyi ambavyo mlikuwa mnaitaka.
Alafu wewe mbona unasema bado upande wa pili? Wale sio wenzetu kwa sababu gani? Kwenye mashindano ya kimataifa wapo. Sasa unaongea naye nini?
Wenyewe walienda finali CAF Confederation.
Wao ya kwao ni ligi, wacheze na kina Coast, sisi tunafaa tunaenda juu.
Wenyewe najiuliza nyinyi nusu finali bashasha imekuwa
Sasa unasema hivi, sisi tumesota hii nusu finali miaka 6. Yaani sasa na mtu ambaye hazai, hapo leo kazaa. Furaha unapata, furaha upati. Tumezaa mtoto wa kiume tukuzaa.
Ulikuwa ukiahidi kuhusu maombi, sala ambazo umezifanya zimelipa.
Yeah. Yeah.
Unaahidi tena nini baada ya ushindi kwenye swala la maombi?
Mi kazi nimebakisha mechi mbili tu. Nimebakisha nusu finali na finali. Simba we bingwa. Kazi ni huko nilikotoka ndo kurefu. Huku nimetukanwa, huku nimebezwa, huku wewe hujui mpira. Wewe mtumishi gani umeingia kwenye mpira? Leo tumeona mpaka Mwamposa. Leo tumeona mpaka Shehe Mkuu wamekuja hapo. Na watu wafupi leo wamekuja. Na watu wamekuja na watu warefu.
Na watu wafupi walikuwa.
BM zimekuja na mbuzi hawa. Mbuzi 200 wamejaa. Simba sivuke.
Mchungaji, baada ya hapo niliona Ally Kamwe ameposti kwenye peji yake kule ile picha yao kimeni wanapewa zile medali za fainali, akaandika hii ndo ambayo hawaiwezi, kwa maana kufika fainali hamtofika.
Wanazidi kujitia aibu kwa sababu walisema twende nusu, alafu tumeenda nusu finali. Yaani wao wanavuka tu viunzu.
Kila hatua anasema hamuiwezi.
Hivyo hivyo. Mwisho wa siku tukichukua ubingwa wanasema kombe hawatapewa, baadaye wanashangaa tunakabidhiwa kombe. Ni watu ambao washafilisika, hawako kwenye mashindano ya kimataifa. Kwanza tuongee nao. Sio tuongee nao kwa sababu sio wenzetu. Wao hawapo kwenye mashindano ya kimataifa. Waliambiwa watafuta goli moja Benjamin Mkapa hapa, liliwashinda. Leo hii mambo yao wache Simba kugeuza magoli mawili yaliyofungwa Ismailia kuja Dar es Salaam, Simba kushinda goli 2, wakaenda kwenye penalty, Simba akashinda. Mukwala akaenda juu, ile sitasahau.
Kanata.
Alafu akanata, ikatua, alafu akaweka wa.
Mchungaji, wachambuzi wengi walikuwa wakisema Simba kuvuka inakuwa kama kuna ugumu fulani hivi, wachambuzi wengi katika media mbalimbali.
Wachambuzi ambao wengi ambao wanalipwa hela mimi nawajua. Redio ambazo zinalipwa hela najua. Mitandao ambayo inalipwa na hela hata leo sijaiona hapo. Ambayo inalipwa na Yanga hela tunajua.
Haijapo.
Waandike kesho Simba haijaingia nusu finali. Kusha habari.
Mchungaji, la mwisho.